Daughter Kimberly ana live the best life.
Hello good people, karibuni sana guys.
Hata wewe mwenyewe huwezi ishi.
It's less than 24 hours kutoka Otuoma apass, but let me tell you the drama.
Mbwa wewe, ghasia ya mwanamke.
Peter Kioi, Peter Kioi, tafadhali stop this. Stop this. For sure, do you understand the pain of losing a loved one? I don't know all this guy understand. Yani kumpoteza mtu wako wa karibu. Sifikiri ana understand ama anasikia hiyo uzito. Peter Kioi, guys, sikizeni hapa venye amesema. Saa hizi anaongea about Recho Otuoma na watoto wa Otuoma. Anasema kuwa Recho alimkataza ama alikataza watoto wamuone baba yake, lakini Recho hakumkataza. Aliwaambia kujeni mchukue Otuoma muende na yeye huko nje, mkishamaliza na yeye mumrudishe hapa. Cause anajua, Recho anajua kuwa hawawezi ile mzigo yenye Recho alikuwa nayo hawawezi beba. Guys, sikizeni Peter Kioi hapa. But guys, yani nimekasirika sana. Sikizeni hapa.
Is
Is the plea of kids seeing their father when alive, and then
the plea of kids seeing their father alive, then
the denial, and then now seeing the father in the casket.
the denial, and then now seeing the father in the casket.
Is the plea of kids seeing their father when alive, and then
Mmesikia? Kioi anasema kuwa watoto wa Otuoma hawakumuona akiwa hai, but saa hizi watamuona akiwa kwa casket. Acheni niwaambie, let me tell you guys, mambo zingine watu zenye wanafanyanga juu ya yani wapatikane, watu wawasikize, ama juu ya pesa, ama juu yani wanataka tu waongee, cause I feel like Peter Kioi anataka tu asikike. And let me tell you, kuna watu wawili saizi wenye najua hawa hawana huruma, Peter Kioi na Aunt Mwakio. Guys, I hope mlisikiza Aunt Mwakio jana, cause huyu mama, hebu msikizeni hapa.
My daughter Kimberly ana live the best life. Hata wewe mwenyewe huwezi ishi. Mbwa wewe, ghasia ya mwanamke kumamako. This is an innocent baby girl. Unakuja kuniambia hapa hatuchangi hivyo. Hata una adabu, mwanaharamu, mtoto wa malaya. Niwaletee, ngoja niwaletee pesa ya watoto wangu naenda kuwafanyia shopping. Wait, ndio utanijua mimi chizi.
Ah, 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 hapana, hapana, auntie,
Ah, auntie, auntie,
Naleta,
hapana,
auntie, auntie, auntie.
wasiniletee mimi, sina haja na mchango
hapana. Ah, ah, ah,
No, no, auntie
mama zao.
ah, ah, ah.
tulia, auntie tulia. Auntie tulia, please.
No, auntie, no. No, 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 no.
Auntie tulia.
Ah, ah, no. Wacha.
TV.
Mimi nikikuja.
Kama sasa hivi mimi naika music na niko na mgonjwa kwa kitanda.
Guys, that is so sad. That is so sad. Mtu amepoteza mtu wake, amepoteza bwanake, bwanake mwenye amekaa na yeye akiwa mgonjwa for 6 good years. Guys, Otuoma aligonjeka for 6 good years. Na Recho akakaa na yeye, akamtakia care kama mtoto mdogo. Mtoto mdogo venye unazanga mtoto unamtakia care. Unajua sasa huyu ni mtu mwenye hagrow. Unajua mtoto ni mzuri cause atagrow aanze kutambaa hapa na pale. 6 years mtoto anakuwa mkubwa. But Recho amekuwa pale hana mtoto, mtoto alikuwa ni Otuoma, anamtakia care. Alafu after this unasikia hii nyang'ao ya mwanaume inaitwa Peter Kioi. Akikaa chini kumuongelelea Recho, kumtoa nguo, kumdiscuss, na hata even 24 hours hazijaisha.
Kasongo yeye.
Hazijaisha, hazijaisha.
My second question is very simple. There is this card that is said it's lost in the hotel. Did they get it? What was the context in that letter? That is something that can make someone guilty forever. I will beg the hotel, if they have the letter or the card, to give it to the wife.
To that.
Let me tell you guys, si kuna hiyo card yenye ilipotea wakiwa kwa birthday party ya Recho. Recho alikuwa na birthday party juzi, hiyo siku yenye Otuoma alikufa, yani Recho alikuwa na birthday, lakini asubuhi sasa ya kuamka hiyo siku yenye ilikuwa ya birthday, yani birthday iliisha, tuseme birthday iliisha saa 6. So asubuhi hiyo ndio Otuoma alikufa. Okay? So kuna hiyo card wakiwa pale kwa birthday party ilipotea, but card ilipatikana jana, si ati ilipotea forever, cause Peter Kioi anauliza what was the contents. Contents all content. Watu wenye unasema sijui oh hiyo accent nini. Okay, accent yangu naipenda and I don't care. Hiyo hakuna kitu mnaweza nifanya nayo tafadhali, eh? Hiyo nimezoea, eh? I have been in hii mtandao, yani nimekuwa kwa hii mtandao for I think 6 good years, na watu wamekuwa wakisema hivyo now and then. Kwa hivyo hakuna kitu mnaweza nifanya, hamwezi niangusha na hiyo. I'm a very strong girl, okay? So Peter Kioi anaongea what about the content about that card. Hiyo kadi yenye ilikuwa imewekwa kwa maua, ile maua yenye unajua kuna maua yenye Otuoma alipatia, alimpea Recho, okay, kama gift. Na kwa hiyo maua kulikuwa na card, but ikasemekana kuwa kuna card yenye ilikuwa pale na ilipotea. Na hiyo card guys, tuliona ikistress Recho. Recho akitafuta hiyo card, wenye tulikuwa kwa hiyo live tuliona Recho aliuliza, hapa kulikuwa na card, hiyo card imeenda wapi? Cause alikuwa yani ashaona ile maua, lakini sasa ile time alipata nafasi sasa ya kukaa chini na kurecord, akakosa hiyo card. Kumbe card walikuwa wameiacha mahali walikuwa before, but sasa ilipatikana jana, walirudi mpaka huko walikuwa na wakaenda wakapata hiyo card. So hakuna ati story mingi zilikuwa pale kwa ile card ati semekane hii card ilikuwa na nini ilipotea. Ilikuwa tu ile like kadi ya kumwambia Recho I love you kutoka kwa bwanake. Okay? You know guys. Lakini kifo ya Otuoma tafadhali watu, yani watu wenye wanaongea tafadhali, jueni Recho amekuwa in hard time na saizi tena ni hard time. Let me tell you, damu kuachana inakuanga ni ngumu sana. Inakuanga ni ngumu sana. So I feel sad. Peter Kioi tafadhali stop it. Yani umesumbua Recho sana hata bwanake akiwa uhai, na saizi bado unaenda unataka kuendelea kumsumbua. Let her mourn. Mwache tu amourn, mpe tu kanafasi tu kadogo tu amourn. Akishamaliza hii maneno, mpatie kama mwezi mmoja, akishamaliza mwanze tena. Ama huwa unamtaka na husemangi. Unataka kumdinya nini na utuambii? You know, it's very very sad. Naye Antu Mwakio yani analia hapa, oh, sijui my kids, they didn't see their father. Your kid, okay? Huo si mtoto wako, huo ni mtoto wa Otuoma na mama yake mwenye alimzaa. Wewe ni kumchukua tu, umemchukua siku mbili umtekie kia. Who knows, maybe saizi vyenye unaongea hivyo, kesho utachukia huu mtoto, utamtupa. Cause wewe ni content, hakuna kitu ingine anafanya huyu mwanamke. It's just content. Asemange ama asikikange alichukua mtoto wa Otuoma. Kama ni mtu mwenye ako na huruma, ako na roho ya utu, angekuwa tu amepata huruma kwa Recho kwa kumpoteza Otuoma, lakini si kukuja kucreate drama kwa mtandao. It's sad. Nimekasirika. Anyway guys, mimi nawaacha kuwe na wakati mwema. Saizi mambo ni mengi, wakati ni mchache. May Otuoma rest in peace. Bye bye guys. Nawapenda.